Thuku. Kwa hivyo yule ameachwa katikati ndio huyo amesimama. Uliza ni nani huyo alikuwa ameketi? Mimi. Kwa hivyo mimi naitwa Gerald Thuku, ni mshiriki wa Saba School, sio Saba School. Mwanadamu nilimwambia mwanadamu ni mtu wa kusahau. Najua mtu hiyo kitu iliingia Saba School sasa. Although sasa tunaitwa kanisa. Sasa hii sio Saba School. Hii ni kanisa la ambassador, ni kanisa la wasafiri. Hivyo ni wasafiri wanatembea wakifanya nini? Wakitembea na Yesu, wakijua hapa ni ugenini, kuna masiku ambayo itafika watarudi kwao nyumbani. Najua hakuna mtu ambaye afurahii. Si unaona mimi nikiwa hapa mfano, wacha nikupee mfano na mimi. Mimi nikiwa hapa wakati ninapoenda nyumbani. Nikienda nyumbani tunalalaga na nyumbani ninalala saa hii pengine hapa ninalala saa 3, saa 2. Nikifika nyumbani huko tutalala saa 9, saa 6. Kwa sababu tunaongea mambo ya nyumbani, hata ya Januari ninaletewa, ya Disemba yote tunaongea, hata ninafurahi. Sababu sasa hapo unajua mtu akiwa ugenini anaporudi nyumbani kwa anafanya nini? Anafurahi. Kwa hivyo hapa ni ugenini, hata sisi sote ni ugenini. Hii lugha tunaongea, kuna siku inakuja ambao tutaongea lugha nini? Lugha moja. Hii tutaongea lugha moja ambayo ni ya malaika. Hata sauti hii tunaimba hapa sijui ya kujisukumia watu na nini, hatutaimba hiyo. Ingine tutaimba ingine ambao ni mpya. Mpya mpya kabisa. Tutakuwa sio hii ya dunia. Ya dunia unajua hii ni kwa ajili ya dhambi. Lakini tutapewa nini? Sauti nyingine ambayo tutakuwa tunaongea kama vile Adamu alivyokuwa anaongea. Kwa hivyo nafasi hii inakukaribisha katika wakati mzuri, wakati wa ibada ya sermon. Na unajua Thuku, hata kama ukiangalia Thuku hana maneno mengi. Kwa hivyo usiseme ati kwa sababu ni saa 6 tutakula wakati, hapana. Mimi sitakuchelewesha. Sitakuchelewesha, tutaongea mambo kidogo, na kama vile hadithi imetangulia. Si unaona kijana ametangulia na hadithi akasema namna gani? Msichana alipewa nini? Msichana alipewa nini? Alipewa mkate na siagi, alipoletewa akafanya nini? Akatupa. Si unaona mjana aliletewa mkate na slice? Yeye alikuwa anafikiria kwa sababu ni boyfriend ama hiyo, ama tuseme ni wakati wa harusi aletewa kitu kikubwa. Lakini aliona hii kamkate na kakeki akatupa. Lakini pale kulikuwa kumejificha nini? Vuguo, si ndio? Si kijana ametesema namna hiyo. Kulikuwa hivyo, unaweza kuona kama mkate, lakini hiyo kama mkate hata kama unadharau iko na mambo mengi ndani. Kwa hivyo mtu anapokupea zawadi, hata kama samo ni ya mambo mawili, tuseme ni mambo mawili tushika hiyo. Wachana hiyo na mambo mengi. Kwa hivyo leo siku ni hiyo. Waweza tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu ishiye mahali pa juu mbinguni, imefika wakati mzuri tunapotumika katika jina lako. Tupe Roho wako, nena nasi, ingia katika masikio yetu na utupe utulivu. Tuongoze na environment ya ule mwovu shetani na utawale mawazo yetu, na ni katika jina la Yesu tunakuamini. Na wakaribisha katika wakati mzuri. Leo ni siku gani? Leo ni siku kwa wale washiriki wa kanisa lile ambazo leo ni siku gani kama? Leo ni siku ya Saba School. Kwa hivyo leo katika kanisa yetu ziko na idara tofauti tofauti. Kuko na idara ya dikonari, kuko na idara ya wasee, kuko na idara ya Saba School. Kwa hivyo leo ni idara ya Saba School, na kiongozi ambaye anachaguliwa katika hiyo idara ya Saba School ni kiongozi yule anayenena. Kwa hivyo ni kiongozi, wazee wako juu yangu na mimi niko chini hapo, nimechaguliwa katika idara ya Saba School. Na idara ya Saba School mimi ndiye nimeshikilia idara zote. Acha nikwambie, mimi ndiye nimeshikilia idara zote. Kwa sababu gani? Sisi tukiwa na wazee Saba School. Ni kwa nini Saba School? Ukienda kanisa zile zingine inaitwaje? Mama Kariuki, Saba School kesho wanaita nini? Sunday School. Si ndio? Hiyo ndio nilikuwa nataka niseme. Kwa hivyo kwetu ni Saba School, kule kwingine ni hiyo hiyo umesikia. Na ni kwa nini? Kwa nini kunakuwa na hiyo Saba School ingine Sunday School? Kwa nini tunakuwa naye? Kusudi ya hiyo tunakuwa naye ni kwa sababu huyu mtoto kama huyu atrainiwe, hiyo ingine atrainiwe au mtu nini? Haya, ameshika imani gani? Ameshika imani. Ndiposa unaonaga tunakuwaga na darasa tofauti tofauti, awe ashike akitoka pale kile kinatoka ndani yake ni 7D. Kwa hiyo ndiposa unaonaga tunakuwaga na Saba School. Hii ni shule.
Wacha ije, wacha usiweke Saba School hapo, weka Saba School kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo ndio Saba School. Saba School inaanza asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo ndio Saba School. Na kwa Saba School ni kwa nini kusudi yake? Saba School kusudi yake mpango wa Mungu. Yesu ndiye alianzisha hiyo Saba School. Sababu mwanzilishi wa Saba School ni Yesu. Ukiangalia katika mpangilio, mwanzilishi wa Saba School ni Yesu. Kwa sababu kama vile tumetangulia pale kitabu imesema Saba School ina kusudi kwa nini? Ni kama vile unaona watu tuseme kanisa la Waislamu wanaenda wanafundishwa mambo ya madrasa, wale wengine wanafundishwa kilila. Nani haelewi kilila hapa? Nani haelewi kilila ile inafundishwa huko? Hiyo kilila kwa sababu inafundishwa pale ndiposa usike ukitoka uwe na nini? Uwe na hiyo. Kwa hivyo naye yetu Saba School yetu inakuwa ni training. Hapa ni shule. Shule unatrainiwa, ukitoka pale unakuwa unafanya nini? Na usipotumia hii nafasi nzuri itakuwa ni hasara kwako. Kwa hivyo hii inakuwa ni shule, unakuja kutrainiwa, ukitoka pale wiki yote unakuwa na mafungu, unasema mtu akiuliza akiambiwa sabato iliisha, akiwaambia hiyo namna hiyo mambo itakuwekelewa hiyo, tunakuwa na nafasi nini? Unakuwa na material ya kujitetea, ama unakuwa na mafungu. Kwa hivyo Mungu ukiangalia kama vile tumetangulia kando na hiyo, Yesu mwenyewe ndiye alianzisha Saba School. Na alianza na akina nani? Alianza na wanafunzi wake. Yesu ndiye alianzisha na wanafunzi wake. Ukienda kusoma kitabu cha Kamau ndiye atakuwa anatusomea. Ukienda kusoma kitabu cha Yohana Mathayo 4:18 ilisema namna gani? Anzia 17. Matthew chapter 4 verse 17 naendelea na kwa nini inasema namna gani?
Mathayo 4:17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini,
Hapo simama hapo tu, tutaendelea hapo, tutaendelea niyo. Kwa hivyo Yesu mwenyewe ndiye ninasema ndiye alianzisha nini? Saba School. Na alipoanza Saba School aliwakuta watu wavuvi ambao walikuwa na shughuli zao za kuvua samaki. Akaambia kujeni, kujeni, kujeni. Akawaita wengine walikuwa anavua samaki, wengine kama Mathayo alikuwa tax collector, watu tofauti tofauti. Na hata Luka alikuwa mlevi na ule mwingine ulikuwa tofauti tofauti, si ndio? Si wewe ulikuwa na tabia zako? Yesu alipokuita, si wewe ulikuwa unafanya biashara zako? Kwa hivyo sasa tuchukue Yesu alikuita, akakufanya nini? Akakufanya wewe mwanafunzi wake. Kwa hivyo jambo la kwanza katika wanafunzi, Yesu alifanya nini? Alikuita, na baada ya kukuita ukafanya nini? Huyo mwingine akafanya nini? Endelea. Baada ya
kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Hapo tu unaona, baada ya kuitwa Yesu alipokuita, vile alivyokuita, alisema mimi kujeni nitakakupea kibarua. Na kibarua ile, kwa sababu umewachana na kuwa mvuvi wa watu na kuvua samaki, wewe utakuwa mvuvi wa nini? Wa watu. Kwa hivyo Yesu alipotuita, wewe ulipokubali kuwa Muadventist, Yesu alikupokea kibarua, ambao kibarua ulipokubali wito, sisi zote ni wavuvi wa nani? Wa watu. Kwa hivyo Mungu ametupea wakati tunapokuja hapa, tunapotrainiwa. Yesu alipotuita hapa tuwe training hii hapa, unaitwa uwe mwanafunzi mvuvi wa watu. Na ndiposa hata Yesu mwenyewe alikuwa anafundisha pole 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 pole. Baada ya kuwafundisha, jambo la kwanza mzuri ni ati walifanya nini? Waliwacha vitu vya, waliwacha vitu kwa. Na ndiposa Yesu anasema hakuna mtu ambaye anaweza kuja kwangu bila kwanza kujifanya nini? Kujikana na achukue msalaba wake. Kwa hivyo unaona kuja kwa Yesu, ni lazima wewe ufanye nini? Usilete kwa Yesu ujifanye nini? Ujikane na uwe tayari kuchukua msalaba wake. Naye msalaba wake ni gani? Msalaba wake ni sio mzito. Msalaba wake unapokuja pale. Mfano, acha nikuletee mfano. Si hawa kama siku hizi wanafundishwa nini? Siku hiyo wanaita CBC. Wanapopelekwa kule CBC, hapo ndio kunatoka talanta, si ndio? Unaambiwa huyu anaweza kuwa carpenter, huyu anaye. Kwa hivyo nasi wakati alipotuita katika kitabu cha Wakorintho, hata kabla hatutasoma kitabu cha Wakorintho, ukianzia hapo 10 wa kwanza 12 na kuendelea, alifanya nini? Aliwapea karama.
Kwa hivyo Yesu anapokuita kuna karama. Wewe unaweza kuwa ni mwimbaji, wewe unaweza kuwa ni mhubiri. Kwa hivyo kila mtu ambaye anapokubali ito ako na karama zake. Kwa hivyo Yesu alipotuita kama vile alivyoita wanafunzi, sisi zote tumebarikiwa karama tofauti tofauti. Kwa hivyo karama hizo Mungu amekubariki unayo, unastahili kufanya nini? Kuzifanyisha kazi. Hatukuitwa bure. Kwa hivyo sisi zote tulipoitwa, kila mtu alipewa karama za kila Yesu alifanya nini? Kama vile mwanafunzi, mwalimu anaona huyu, anaona huyu anaweza kuwa carpenter. Anaona huyu anaweza kuwa mtu ambaye ni wafanya nini? Ni tailor na mambo tofauti ama makani kama namna hiyo. Basi vile vile tu tulipoitwa Yesu. Kwa sababu Biblia inasema hakuna mtu anayekuja kwangu bila kuvutwa na nini? Na Yesu. Yesu alipotuita, kila mtu alikarimiwa karama tofauti tofauti. Kwa hivyo karama hiyo, kwa sababu na aliona, anajua ya Thuku, anajua Thuku anafaa pengine mafundisho, anajua wewe unastahili kuwa wewe mhubiri, anastahili. Kwa hivyo sisi wote hapa tumebarikiwa na karama tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo ni lazima tufanye nini? Baada ya kukubali wito, tulifanyia nini? Tulipatiwa karama. Na karama hiyo baada ya kupatiwa, ni lazima tuifanyishe kazi. Kwa hivyo Mungu anapokuita katika wito Yesu ambao umetuitwa, jambo la furaha la pekee ni ati Yesu anatupatia nini? Roho wake. Na anapotupatia Roho wake tunakuwa na uwezo wa nini? Kwa sababu hata pale inasema wote wanaomwamini anafanyika nini? Watoto wake. Kwa hivyo hizo zote tumebarikiwa na karama tofauti tofauti tofauti. Kwa hivyo wakati tunapoitwa tunastahili kufanyia nini? Karama zetu kazi. Tunastahili, Mungu ametuita, wewe umeitwa na tofauti, ulipokuwa pengine ulikuwa mlevi, ulikuwa na mtu aina fulani fulani, Yesu alikuita, amekukirimia karama. Na usipofanyisha kazi hiyo fanya nini? Utakuwa uhusiano na yeye na Yesu. Kwa hivyo katika kusudi kwa kuitwa katika Sabbath School ni utrainiwe. Kwa hivyo mwandishi anapotufundisha anatuambia sisi wakati tunapokuja hapa ni training, tukute na material, sio tuwe washiriki tu atu. Unajua wengine mfano kanisa, wengine kanisa zingine unaitwa tuwe mshiriki. Mimi unasema ni mimi wa Catholic, mimi unasema ni wa kanisa fulani, lakini ukiambiwa kitu useme hapa katikati ya wiki hakuna mtu anakuaga na hiyo. Kuna mtu anakuaga na hiyo. Na hata vitu uachane na dhambi, hapana. Unaitwa tu pale uwe tu mimi ni mshiriki wa hiyo. Wewe fuata tu. Wewe ikifika siku ya kanisa wewe enda. Enda tu, bora utanisho. Mimi kama vile nikikoti kama vile unaona kitabu cha Isaia 54 53 hapo nikuteremka inasema wanawake saba watajiitanyita na mke nini? Kwa hivyo kanisa zile zingine ama kanisa hizo zingine sio kama hiyo. Unaitwa, unapoitwa uwe mshiriki wa kanisa. Lakini kazi yako, lakini hapa kwetu unapoitwa wewe umefanya nini? Umeitwa ufanye kazi. Kwa hivyo kusudi Mungu alipokuita uliitwa ufanye kazi. Na ndiposa hata pale kuna darasa la ubatizo, kuna darasa la watoto age fulani fulani fulani, ndiposa huyo mtu afanye nini? Atrainiwe. Hata shule unapoenda university, jambo lingine unapoenda hata shule, hata unapoenda shule ni lazima uwe tayari kufanya nini? Kutii. Uwe tayari mnyenyekevu, ndiposa usike kile mwalimu anafanya nini? Anakufundisha. Kwa hivyo wakati tulipoitwa ni lazima tuwe tayari kumfanya nini? Kumkubali Yesu. Na ndiposa katika vile vile Yohana 11 inasema namna gani? Yohana 11, Mathayo 11:20 inasema John, si ndio hiyo? John nyote msumbukao. Mathayo 11:20, John, Mathayo, fungua Mathayo 11:28 inasema namna gani? John yote anaweza
Mathayo 11
28 inasema namna gani?
fungu la 28. Neno la Bwana lasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha."
Kwa hivyo wakati unapoitwa, Yesu yetu akiwa kama mwalimu anapokuita, anakuambia John, nyinyi wote fanye nini? Msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, na nitafanya nini? Na nitawapa pumziko. Kwa hivyo wanafunzi walipoitwa, walipokuwa wavuvi, pengine walikuwa na kazi tofauti tofauti, Yesu walikuja kwa Yesu, na ulipokuja kwa Yesu walipata pumziko. Wakati sisi Kama wanafunzi wa Yesu, tunapokuja kwa Yesu tunapata pumziko. Shida zote, masumbuko yote umepata naye Yesu anakuita na kuambia njoo, wewe unaosumbuka nitafanya nini? Nakupa pumziko. Wewe unasema mimi nilikuwa nafanya kama vile watu wanaanza kuwa na mashaka, mimi nilikuwa mvuvi wa na navua samaki. Sasa nilipokuja hapa naona kama sijui nitafanya namna gani. Nilipokuja wengine wanakuuliza sasa ukienda kukubali kanisa ya Sabato na umeajiriwa kazi itakuwa namna gani? Naye kazi, lakini Yesu, unaona Yesu tunayomwamini anasema John, nyinyi mmeelemewa mizigo mizito nitafanya nini? Na tupapata pumziko. Kwa hivyo mizigo ile watu wanaonaga kama haiwezekani, ni vizuri tunapokuja kwa Yesu inakuwa nini? Inakuwa rahisi. Na wengine wanafuta sigara. Wale tunakaa pengine nao uje. Wanakuuliza mimi nimeshindwa, ninavuta sigara, ninashindwa nitafanya namna gani? Wengine wanauliza mimi nimekunywa pombe, sijui nitaiacha namna gani. Lakini wakati tunapo Yesu, kwa sababu sisi tulikuwa kama hao. Si hata sisi tulikuwa kama hao. Tulikuwa tunavuta hiyo, tulikuwa tunakunywa pombe, lakini Yesu, wakati tulipokuja Yesu tunafanya nini? Tunapata pumziko, tunapata siku na tunapata kibarua kingine akao ni za kufanya nini? Kama vile uitwe Yesu, enendeni ulimwengu kote mkafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ni Mathayo 28 kuendelea pale pale 16. Na mimi niko pamoja nami mpaka mwisho wa dahari. Kwa hivyo wakati tunapoitwa, wakati Yesu alipokuita, uko na jukumu. Na jambo la mzuri la pekee ni ati unastahili unapofurahia kazi hii, ni ati Yesu ako pamoja naye mpaka mwisho wa dahari. Iwe namna gani, iwe namna gani. Kwa hivyo sisi tunaitwa katika Saba School ya Yesu. Saba School ambayo ni shule ya nini? Ya Yesu. Kwa kama wale wengine, unajua hakuna kanisa ya pekee. Hakuna kanisa ya pekee kama SDA. Si ndio? Unajua ni kwa nini iko huko pekee? Kanisa zingine zote sasa hata kesho uliza wewe, enda ukachunguze kivyako. Hakuna kanisa utakwambia wako na msimamo fulani. Akwambie mafundisho yetu ni hii na hii na hii. Hakuna, hakuna. Lakini hapa wale wanataka kujipasipa, si wanajua fundamental 20 belief. Wala wanachimba siko nayo. Lakini enda kesho uliza wao misingi yao. Hakuna. Lakini hapo Yesu anapotuita tunafundishwa, kuna mbingu mpya, kuna neno la Mungu, kuna hekalu ambao sisi tunapomkaribia Yesu kama watu wa Sabato, Yesu tunapoenda kumtafuta, tukienda mbinguni utamtafuta wapi? Utamtafuta katika hekalu la mbinguni. Lakini wale wengine muulize, sasa hivi muulize huyo Yesu unapoita, umuulize huyo Yesu unapomuita, ukienda mbinguni utampata wapi? Muulize tu swali namna hiyo, muulize hiyo swali huyo Yesu unapomuita. Lakini sisi tunajua Yesu tunapomuita anakaa katika mahekalu ya nini? La mbinguni. Kwa hivyo tunapomuita anafanya nini? Anakaa hapo, uende ikulu la mbinguni tunafanya nini? Tunampata. Kwa hivyo katika himizo, nijifundishe katika kanisa hili. Jifundishe katika Saba School, kwa sababu Saba School ndio utakuwa ni misingi zaidi. Mwandishi katika ambao ninapitia hiyo kwa sababu kwa ajili ya masaa. Ukienda ukisomea kitabu cha Mathayo 7, sababu hapo na kutetea inasema kuna nyumba ilijengwa juu ya mawe, ingine ikajengwa juu ya mchanga. Lakini ile ilijengwa kwenye ile pale deep, hiyo ndio ilitupa nini? Ilikaa muda mrefu. Kwa hiyo katika imani yetu, ukitaka kuishi maisha muda mrefu, soma neno la Mungu. Lakini kama wewe usomi, upepo ukija unakuvuta. Watu wakikuuliza kama juzi juzi hapa hapa tu kanisa letu wa Mother Church mahali tulikuwa, kuna watu unajua wale wa mahali sitataja, kuna watu hapa kanisani walienda fulani wakaambiwa sisi walikuwa wameenda sile wanaendaka wanajua ni akina nani wanaenda kuwasalimia mtoto. Walipoenda kusalimia mtoto wakaambiwa nani atatufundisha? Wanaanza kuangaliana, wanaanza kuangaliana. Sasa unakosa. Lakini tukiingia katika neno la Mungu hatutaangaliana. Kwa hivyo ni himizo la pekee, ni himizo leo ni siku ya Sabbath School ambayo ni training ya pekee. Ingia katika nini? Neno la Mungu, neno la Mungu. Na katika hiyo neno la Mungu unapocooperate na Mungu atakupea mawazo, atakupea nuru zaidi. Yeye anasema mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Na unaposhikana na nuru ndio utafanya nini? Utakuwa na nuru zaidi. Kwa hivyo juhudi njema na kuita katika mwito wangu, mkubali Kristo Na mnapomkubali uwe mtu wa kusoma. Himizo la Saba School ni kusoma. Katika kusoma pale ndio unapata karama. Katika pale ndiyo Mungu anajifunua kwako. Kwa hivyo asubuhi njema ninakuita ndiposa uwe na mwanga zaidi. Kubali katika unini? Uwe katika himizo la Saba School. Na wanafunzi wa Yesu, jambo lingine pale ningehimiza ni juu ya utii. Wanafunzi wa Yesu walipokubali wito walikuwa nini? Watiifu. Kwa hivyo wakati tunapokubali wito wa Yesu, kama tuitwa, tulisoma siku nyingine tukasoma kanisa la Mungu sio la machafuko. Kanisa la Mungu lina mtaratara, si ndio? Lina mpangilio toka asubuhi mpaka jioni. Tunastahili kuwa na nini? Na mpangilio wa mpangilio. Na kwa sababu Mungu wetu tunayemwamini ni wa mpango, lazima tukubaliane na nini? Na mpango huu huyo. Kwa hivyo katika himizo jema, tusomee kitabu cha Marko 4:13 inasema namna gani? Marko 4:13 inasema namna gani? 13.
Marko 4 fungu la 13, akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo hulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja Shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao.
Hapo hapo tu, atasimamia hapo tu. Kwa hivyo kama vile neno linapopandwa ndani yetu, kwa hivyo na vile Yesu ametuita, tusiangalie, tusijiingize katika masumbuko sana, kwa sababu tunapokosa kutii neno la Mungu, shetani atafanya nini? Atakuja, shughuli zetu za kawaida zitakuja zichukue, liwe neno letu halini nini? Halina mazao. Lakini tukiingia katika neno la Mungu, neno ambalo limeingia, tusome zaidi, tutafute Mungu katika njia ya kuomba na kutii neno lake, tutakuwa kama ile mbegu iliyopandwa ndani ya nini? Ya mchana mno, naye ilifanya nini? Ilimea. Kwa hivyo katika wito wangu, tumkubali Kristo, tuingie katika neno lake na tuwe tayari kufanya nini? Kuwa wanafunzi wake. Na sisi tukiwa wanafunzi, baada ya kuwa mwanafunzi, Mama mtu anapokuwa mwanafunzi anafanya nini? Si ana graduate. Hata Yesu alikuwa na kina nani? Alikuwa na wanafunzi. Na baada ya kugraduate walikuwa nani? Mtumishi wangu. Baada ya wanafunzi kugraduate walikuwa akina nani? Walikuwa hapo wa mitume, si ndio? Kwa hiyo baada ya apostles, si ndio tunaita? Baada ya kugraduate unakuwa nini? Mtume. Mtume ni nani? Ni mtu ambaye anabeba ujumbe. Kwa hivyo baada ya sisi kugraduate, baada ya kufundishwa hapa, tunapotoka nje tunakuwa akina nani? Mitume. Na kwa hayo machache, Mungu atubariki. Tuombe. Baba yetu uishie mahali pa juu mbinguni, tupe nguvu na uwezo wa kunena, wa kudumu katika neno lako. Tupe himizo, kuisha roho zetu, tuangazie na nuru yako. Na ni katika jina Yesu tunakuamini. Mbarikiwe na tuendelee kusoma zaidi.
Fundisho nzuri, tusimame na wimbo namba 145. Koresa.
Tusimame wimbo namba 145. Ulimwengu siutaki, tuimbe. Ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Dunia unidanganya, Yesu yu mwaminifu. Neema ni ajabu, pendo bila kipimo, wokovu mkamilifu, amana ya uzima. Ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Kati ya dhoruba kali, yeye wimbo mtamu. Neema ni ya ajabu, pendo bila kipimo, wokovu mkamilifu, amana ya uzima.
Ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Safari duniani, yeye furaha yangu. Neema ni ya ajabu, pendo bila kipimo, wokovu mkamilifu, amana ya uzima. Ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Msalaba na amini, hata namwona Yesu. Rehema ni ya ajabu, pendo bila kipimo, wokovu mkamilifu, amana ya uzima.
Kama vile wimbo imeimba, ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Ninapomtaka Bwana Yesu, kama vile tumesomewa pale, tumetangulia, yule ambaye anakuwa na kiu anakunywa hiyo maji, na anapokunywa maji anakuwa kama yule mama Msamaria aliyepokunywa maji ya Yesu alienda kutangazia wengine. Na tunaomba. Baba yetu uishie mahali pa juu mbinguni, Yesu kwako tu ndiye kunapatikana chemichemi ya uzima. Sisi ni watoto wako, tuko na kiu, tuko na kiu ya kukuona, tuko na kiu ya neno lako. Tupe maji ya uzima ili maneno mazuri yakitoka ndani yetu. Tubariki Yesu mwema na utupe nguvu na uwezo wa kushinda ulimwengu. Tunajua hapa ndio sisi ni wapitaji, kuna siku kuu ambayo utatuvika taji. Tubariki sisi zote na ni katika jina Yesu tunakuamini.
Amen.
Bwana ni mwema na siku zote.
Gani la ushiriki nikimtegemea Yesu tu, baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu, njia tazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari,